Ukamilishaji wa zahanati ya Uzogore ni changamoto kwetu, bado haijakamilika. Miundombinu ya barabara kuharibiwa na maji.
Mahitaji ya huduma ya umeme kwenye mitaa yetu, mtaa wa Azimio na Rubaga bado tuna uhitaji mkubwa, bado pia hitaji kwa barabara.
Mradi huu una miaka zaidi ya 4 na haujatekelezwa na kituo hicho cha polisi kuanza kufanya kazi ili kusudi kusogeza huduma karibu na wananchi, lakini pia kuunga mkono juhudi za wananchi katika kufanya kuibua miradi ya maendeleo katika kata zetu.
Ni baadhi ya madiwani wanaounda baraza la madiwani halmashauri ya manispaa ya Shinyanga wakielezea changamoto zinazowakabili katika kata zao kupitia kikao cha baraza la madiwani cha robo ya pili ambacho pamoja na ajenda nyingine kilikuwa mahususi kwa ajili ya uwasilishwaji wa taarifa za utekelezaji wa shughuli mbalimbali kutoka katika kata kwa robo ya pili ya Oktoba hadi Desemba 2023. Uharibifu wa miundombinu ya barabara unaosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha, upungufu wa maabara, matundu ya vyoo, walimu kwa baadhi ya shule pamoja na kukosekana kwa huduma za maji katika baadhi ya maeneo, upungufu wa watendaji katika baadhi ya kata zilizopo katika manispaa ya Shinyanga zikawa ni miongoni mwa changamoto zilizotawala katika uwasilishwaji wa taarifa hizo. Kwa upande wake, naibu mstahiki meya wa manispaa hiyo Zamda Shaban Mwebea kupitia kikao hicho kilichofanyika Februari 15 akawataka madiwani kuhakikisha wanafuatilia zoezi la wanafunzi kuripoti katika shule zilizopo katika kata zao pamoja na kumtaka mkurugenzi wa manispaa hiyo kuhakikisha wanaharakisha kuanza kwa matumizi ya kituo cha mabasi madogo ya abiria cha Kambarage, hali aliyoelezea kwamba itarahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi.
Waheshimiwa madiwani, tuweze kufuatilia kwenye shule zetu za kata kuona namna watoto walivyoripoti mashuleni. Tunaweza tukasema kwamba watoto hawajaripoti, kumbe wameenda shule zingine, lakini taarifa hazipo. Niombe hii stendi sasa iende kazi, maana wananchi wanasubiria kwa hamu waone kile kinachoendelea. Stendi ile tumeijenga kwa muda mrefu, lakini tumesimama kwa muda pia. Wakiona gari zimeanza kuingia pale, wananchi watafurahia kwamba kumbe hawa walikuwa dhamira yao ni hii. Wananchi wengi hawajui kile ambacho kinaendelea katika maeneo hayo.
Mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga Mwalimu Alexius Kagunze ameeleza kuhusiana na hatua mbalimbali zilizochukuliwa ili kutatua changamoto ambazo zimeainishwa na madiwani wanaunda baraza la madiwani la halmashauri hiyo.
Tunaposema miundombinu hasa ya barabara, tunayo watu wa TARURA ndani ya manispaa wanafanya kazi. Ukipita maeneo mbalimbali mtaona wanafanya ukarabati, lakini sisi kama manispaa yapo maeneo ambayo yanatuhusu ikiwepo kupasua barabara mbalimbali ambazo zinaunganisha kata moja na kata nyingine au mtaa mmoja na mtaa mwingine. Mpaka sasa greda letu limekuwa likipita hasa wakati ule mvua kubwa hizi hazijaanza, ambayo tulikuwa tunapeleka kila kata. Almost kata 7 zimeshapitiwa, lakini bado kata zingine zitaendelea pindi mvua zitakapokata. Lakini nimesema changamoto ya miundombinu au masuala ya elimu, Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutujengea shule nyingi. Kwa shule za msingi tumeshajenga shule mpya moja Ibadakuli, lakini madarasa zaidi ya 60 mapya yamejengwa kwa shule za msingi. Shule mpya za sekondari 2, moja ikiwepo shule kubwa ya wasichana yenye thamani ya bilioni 4.1.
Licha ya uwepo wa changamoto hizo, kuna baadhi ya maeneo ambayo yameelezwa kuimarika, ikiwa ni pamoja na eneo la ulinzi na usalama, upimaji wa ardhi na ufikishwaji wa nishati ya umeme kwa baadhi ya maeneo, pamoja na ujenzi wa vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo pamoja na shule mpya. Kutoka hapa katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, mimi ni Ibrahim Rojalla.